Ah, unaniona? Naitwa Mosiria.
Kumbuka naitwa Geoffrey.
Eh?
Nakumbuka naitwa Geoffrey Mosiria.
Unanikumbuka?
Siku ile ulikuja kuniokoa.
Eh?
Siku ile ulikuja kuniokoa ndio uliniambia unaitwa Geoffrey Mosiria.
Oh, ile siku nilikuja kukuokoa. Kumbe unakumbuka? Ulikuwa umechoka sana, ulikuwa umenyeshewa siku kama 3 bana. Huyu mzee nilimtoa pale Country Bus, alikuwa amelala pale siku kama 3. Ananyeshewa hapo, haja kubwa anaenda hapo. Alikuwa na uwezo hapo anaweza kutembea. Unaitwa nani?
George Mutua.
Ongea kwa sauti.
George Mutua.
George Mutua. Nyumbani ni wapi?
Kase.
Eh?
Kase huko Mwingi.
Kase Meru.
Mwingi.
Mwingi. Watu wenu wanajua uko hapa?
Eh, wanajua.
Hmm?
Wanajua.
Wanajua uko hapa kwa street? Ulikuja kwa?
Kuchangisha pesa nilinunua dawa.
Chang. Dawa ya nini?
Arthritis.
Arthritis. Oh, miguu imefura.
Piga siren.
Ah, pole. Nataka upelekwe hospitali uangaliwe. Ili madaktari wata advise. Uliibiwa?
Eh, kila kitu.
Kila kitu na simu?
Yote.
Kwa hivyo uliibiwa ukaachwa kwa street?
Eh.
Uliibiwa simu?
Eh, na kila kitu.
Aliporwa kila kitu. Nikamrescue, tukamleta katika hospitali ya Mbagathi, amehudumiwa, amepona. Naomba kama kuna mtu anamtizama ambaye anamjua, atusaidie tuweze kupata ndugu zake ama jamii yake ambao wanaweza mrescue. Na kwa sasa tunataka tupange vile atapelekwa kwa ile home ya wazee ili aishi huko kama wazee wengine. Serikali ya Kenya iweze kumsaidia, serikali ya gatuzi iweze kumsaidia apate makao mahali pa kuishi. Eh?
Nakumbuka naitwa Geoffrey Mosiria.
Unanikumbuka?
Siku ile ulikuja kuniokoa.
Eh?
Siku ile ulikuja kuniokoa ndio uliniambia unaitwa Geoffrey Mosiria.
Oh, ile siku nilikuja kukuokoa. Kumbe unakumbuka? Ulikuwa umechoka sana, ulikuwa umenyeshewa siku kama 3 bana.
Eh.
Sasa ukoaje?
Miguu zinakataa vile nilikuja ziko tu mzuri.
Lakini uko better kuliko vile ulikuja.
Eh.
Uko na ile chuma ya kutembelea?
Hiyo hakuna.
Ako na gani? Are you able to walk?
Ai, nikiwa nimenini kama
Ama anahitaji crutches mbili?
kale pande niko kale pale kama kameza bado kanisaidia.
Hmm? Mm. Utafutie kama hapo. Tunaweza kuangalia hiyo. So far so good, uko aje?
Mimi nilikuwa nasikia nitaenda, kuna maneno mengine tutaongea, nitakwambia baadaye. Tumalize hii ya kwenda kwa wazee.
Hmm?
Na ile hii nasikia nitaenda kwa wazee.
Unataka kuenda kwa wazee?
Mm.
Mji wa wazee?
Mm.
Si nyumbani. Pamela anasema anataka aende mji wa wazee.
Yes. Utapata mji wa wazee.
Huko mji wa Huruma then.
Utaki kurudi Kitui?
Ah, Kitui ni kama Kitui kuna watu.
Kasa, tuambie una umetoka
Sasa
Sina watu wa kunisaidia.
Kasa. Huh?
hana watu wa kumsaidia. Huo sasa inahitaji apelekwe kwa home. Mji wa wazee.
Uko na miaka ngapi, George? 61.
63.
62. Utaongea na wale Warundi.
Mm.
Wale Warundi watupee nafasi tumpeleke.
And then what we'll do, wacha tuorganize aende mji wa wazee.
Mm.
Sababu hata akilisiajua ataenda kuteseka kwa njia.
Mm.
Mm. Sasa George, na watu wenu hauna vijana, hauna watoto?
Nilipata mtoto mmoja na akaenda.
Mm.
Na ndugu.
Tulizaliwa wawili, mkubwa wangu alikufa kitambo.
Unajua mm. Mm.
Na nyumbani ulikuwa mwisho lini? Mara ya mwisho ulienda huko kulikuwa lini?
Mm.
Miaka kama ngapi imepita? 10?
Miaka kama ngapi imepita tangu uende nyumbani? Mm.
Nimefanya kazi kwa nyumba ya Ruto,
Na tumefanya kazi kwa nyumba ya Ruto yupi?
ya Ruto president,
President Ruto.
kupaka rangi.
Oh, ulipaka rangi huko?
Mm.
Ni wapi hapo?
Hapa Hoseli, Hoseli, hiyo nyumba inaitwa Hoseli hapa Rongai,
Hmm? Ose? Iko wapi? Oh, nyumba yake kwa boma yake, plot yake.
ila alikuwa anajenga.
Mm.
Mm.
Oh, kwa hivyo wewe ni fundi ulikuwa unapaka rangi.
Mm.
Nini ilifanyika mpaka ukaumia miguu?
Nilikuja kwenda hospitali nikaambiwa ni arthritis.
Arthritis.
Mm.
Oh, sawa sawa.
Na ile siku watu wa KBS walikurudisha nyumbani? Watu wa KBS kuna siku wamekurudisha Mungu.
Eh.
Uko sure una watu wenu?
Ah, ah.
Hmm?
Mm.
Unaitwa George nani?
Mutua.
George Mutua. Naona wazazi nao ndio hawawezi kuwa, maybe ni wazee sana.
Sasa wazazi hawako. Sasa mimi nikifika namna hiyo wazazi hawako.
So I think
Ni nani wenyu utajulisha mahali tutakupeleka?
Hauna ndugu?
Ndio tumjulishe mahali utakuwa.
Familia tulikuwa wawili, mmoja akakufa.
Oh. Sawa. Kama unajua huyu mzee anaitwa George Mutua. Tulimrescue, nilimrescue like miezi kama 3 hivi imepita, akiwa pale Country Bus kama ameanguka chini, hakuwa anaweza kutembea, alikuwa ameibiwa, ameporwa kila kitu, na kwa sababu ya kutotembea hapo ndiyo alikuwa anaenda haja ndogo, haja kubwa, hakuwa na uwezo wowote. Kisha nikamrescue na ambulance, tukamleta hospitali ya Mbagathi, ametibiwa. Kwa sasa amedischargiwa, lakini hana pa kwenda kwa sababu ana watoto, ana family. Na kama we ni ndugu yake ambaye una uwezo ama msamaria mema unataka kumsaidia, kwa sasa tunataka tumtafutie mahali pa kwenda, mji wa wazee, ili aende pale aishi pale, serikali iweze kumchunga. Mkiangalia mzee anaendelea kupona, na kwa sasa vile amedischargiwa anahitaji ile walker, ile ya kushikilia na kutembea. Kama uko nayo unaweza mdonatia. Kama uko nayo unaweza mdonatia ili ajisaidie nao, aweze kutumia kufanya exercise na kutembea.